Lakini tu ninachoomba katika kazi, hamtakiwe kiburi, dharau kwa dharau wengine, wawaone wengine kama ni ndugu zao wa karibu sana. Hilo ndio nawaombea sana, Mungu awajali, awape hekima ya kutambua watu wengine au wenye uhitaji wa kufunzwa, kwa sababu kila mtu ana hali yake ya kuona, na mtu anaweza kaona kwamba akawa na kipaji cha kupenda kuimba, lakini ule mwelekeo au aelekezwa akawa hana mtu wa kumwelekeza. Mara nyingi huwa nawaambia mtu akifika kwako usimuone kama hafai, ina maana anahitaji afikie kama ulivyo, ni lazima umsaidie, umkuze ili naye afikie angalau kama ulivyo. Itakuwa ni funzo lingine au ni zawadi nyingine ambayo Mungu ameweza akawa amekupa. Hata kusaulika endapo utakapomfunza kazi, atafahamu kwamba aliyenifunza ni fulani na lazima nimkumbuke fulani katika kazi hiyo. Ndio nahitaji zaidi wanangu wanaonisikiliza na wengine wasanii wanaonisikia kwamba waondoe masuala ya kiburi ya kujiona.